Katika hali ya utafutaji, kiukweli inatachi sana pale unapokuwa umeingia katika utafutaji na kufanikiwa. Ukizingatia na kufikiria hali kama hii niliyokuwa nayo nyuma, ilikuwa ni ya kusikitisha katika hali ya mazingira ya shamba, nikiwa pamoja na familia yangu hapo awali. Na baada ya kuona nimejipata, nimekuja mjini, nafsi na roho inaniuma sana pale ninapo enjoy nikiwa mbali na familia yangu. Ninatamani sana kuwa karibu na familia yangu. Nina hamu sana kuwa na karibu na familia yangu, lakini nakuwa sina jinsi. Nashindwa kula kwa furaha na kwa amani, mpaka muda mwingine chakula kilichoko ndani ya sahani ninakiona ni kizito. Lakini kwa uwezo wake Mungu, siku moja ilifika, nikasema nami sasa ni muda wa kuenjoy pamoja na familia yangu. Nikajifariji, nikafurahi, nikacheka, nikatikisa kichwa huku nikionyesha kidole kwamba niko sawa. Sasa nikafunga safari kuelekea kuchukua familia yangu ili niwe pamoja nayo. Wow! Hapo ndipo mwanzo wa furaha yangu katika maisha ilipoanza kutanda nafsini mwangu na moyoni mwangu, huku nikirudi huku na huku nikienda huku, nikifurahi pamoja na mke wangu, watoto, familia yangu kiujumla. Tusitelekeze familia katika hali ya utafutaji.